Umefanya ultrasound, umeambiwa kwamba mwanao aliyoko tumboni ana uzito mdogo, na inawezekana ulishawahi mimba katika kipindi cha huko nyuma na ukajifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Unajua kama mimba inapokuwa imekomaa vizuri na ukaja kujifungua, uzito wa mtoto unatakiwa kuanzia kilo 2.5 mpaka kilo 3.5. Wakati mwingine unaweza kuzidi, lakini kikawaida utakuwa kuanzia kilo 2.5. Inawezekana ulijifungua mtoto ambaye yuko chini ya kilo 2.5 na mwisho wa siku ukawa na maswali kwamba kitu gani kimepelekea kwamba mwanangu ambaye nimejifungua yuko chini ya uzito, au mtoto wako ambaye yuko tumboni katika mimba hii ana uzito mdogo kuliko umri wa mimba. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uende kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Unajua kwamba inawezekana umefanya ultrasound ukaambiwa kwamba mtoto aliyoko tumboni ambaye umembeba ana uzito mdogo kuliko umri wa mimba, ambao kitaalamu tunaita small for gestation age. Maana watoto ambao unakuwa uzito ambao ulitakiwa uwepo ulitakuwa uzito ambao labda ni kuanzia kiwango fulani, lakini mtoto wako amekuwa na uzito chini ya hicho kiwango. Maana mwisho wa siku unaweza kujifungua mtoto ambaye yuko na uzito mdogo au watoto ambao ni njiti. Ziko sababu mbalimbali ambazo zinapelekea changamoto ya kuwa na mtoto mwenye uzito mdogo kuliko umri wa mimba au kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Yako makundi matatu ambayo yanaweza kapelekea mtoto wako kuweza kuzaliwa akiwa na uzito mdogo au kuwa na uzito mdogo akiwa tumboni. Kundi la kwanza kabisa ni sababu zinazotokana na mama mwenyewe ambaye ni mjamzito. Kundi la pili inawezekana ni mtoto mwenyewe, lakini kundi la tatu inawezekana kuna changamoto ya kondo la nyuma. Tukianza na kundi la kwanza ambalo ni sababu zinazotokana na mama mjamzito mwenyewe, jambo la kwanza kabisa ni mama ambaye ana magonjwa ya muda mrefu. Inawezekana umekuwa na ugonjwa wa muda mrefu, kwa mfano kama ugonjwa wa pressure, labda una pressure ya muda mrefu katika maisha yako, labda ulirithi kutoka kwa wazazi wako, umekuwa na pressure na mwisho wa siku ukawa na ujauzito. Hii inaweza kuleteleza au kuhatarisha uwezekano wa wewe kuwa na mtoto ambaye yuko chini ya uzito katika kipindi cha ujauzito, au wakati mwingine unaweza kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Pia sababu nyingine inawezekana ulikuwa hauna pressure, lakini umekuja kupata pressure katika kipindi cha ujauzito. Mimba imefikisha wiki 20 au miezi 5 kwenda juu, ukaanza kuona pressure yako iko zaidi ya 140 mm of mercury kwa 90 mm of mercury, na mwisho wa siku ukaanza kutumia dawa, lakini vile vile ikaeteleza mtoto wako kuwa na uzito mdogo tumboni. Vile vile kuna sababu nyingine, kwa mfano kuna kina mama ambao wanaumwa magonjwa ya muda mrefu, kwa mfano magonjwa ya figo ya muda mrefu ambayo tunaita chronic kidney disease. Lakini pia kuna baadhi ya kina mama ambao wana changamoto ya magonjwa ya kisukari. Inawezekana una kisukari cha muda mrefu au una kisukari cha ujauzito, mwisho wa siku ikapelekea mtoto wako kuwa na uzito chini ya kiwango. Inawezekana yuko tumboni ana uzito mdogo, au inawezekana umejifungua mtoto ambaye amekuwa chini ya uzito ambao unatakiwa. Pia kuna magonjwa mengine mbalimbali ambayo yanaweza yakasababisha, ambayo pia yanaweza kawa ni magonjwa ya muda mrefu. Vile vile kuna maambukizi. Kuna baadhi ya kina mama unakuta amepata maambukizi ya malaria ambayo labda hakutumia dawa au hakuwahi matibabu, mwisho wa siku maambukizi yakamwambukiza na mtoto aliyoko tumboni. Mwisho wa siku mtoto akawa na uzito ambao uko chini. Kuna magonjwa mengine, kwa mfano mama anawezekana na magonjwa kama rubela, kuna magonjwa mengine kwa mfano kama toxoplasmosis ambayo yanaweza kumwathiri mama katika kipindi cha ujauzito. Mwisho wa siku magonjwa haya yakaleteleza changamoto ya mtoto kuwa na uzito mdogo aliyoko tumboni. Kuna baadhi ya kina mama inawezekana wana changamoto ya utapiamlo ambayo tunaita malnutrition. Inawezekana ile body mass index yao iko chini ya 18.5 kg per meter square. Kwa matokeo ni kwamba unapokuwa na utapiamlo unaweza kaleteleza pia kuwa na uzito mdogo wa mtoto wako aliyoko tumboni. Vile vile kuna baadhi ya kina mama nakuta kabla hajawa mjamzito alikuwa na uzito mdogo, yani alikuwa tayari ana utapiamlo, lakini mwisho wa siku akaja kupata mimba. Hii pia inaweza kuhatarisha wewe kuwa na mtoto ambaye ana uzito mdogo aliyoko tumboni. Vile vile kuna tabia au mtindo wa maisha, kwa mfano unywaji pombe. Kwa baadhi ya kina mama inawezekana ulianza kunywa pombe mwezi mmoja kabla ya kupata ujauzito, au umekuwa ukitumia pombe katika kipindi cha ujauzito, inaweza kaleta changamoto. Au vile vile inawezekana unavuta sigara katika kipindi chako cha ujauzito, au unakaa jirani na watu ambao wanavuta sigara mara kwa mara, na mwisho wa siku ikahatarisha mtoto wako kuwa na uzito chini ya kiwango. Kuna baadhi ya kina mama wengine wanaweza kawa wanatumia madawa ya kulevya au dawa za kulevya katika kipindi chao cha ujauzito, mwisho wa siku ikaleteleza mtoto ambaye yuko tumboni kwa hawa wajawazito kuwa na uzito ambao mdogo kuliko kawaida. Sababu nyingine inawezekana mama umekuwa ukila vizuri lakini hauongezeki uzito katika kipindi chako cha ujauzito. Kila ukipima uzito uko vile vile, kila ukipima uzito uko vile vile. Mwisho wa siku inaweza kaleteleza pia kuwa na mtoto ambaye ana uzito mdogo tumboni. Sababu nyingine inawezekana una changamoto ya utapiamlo lakini vile vile una upungufu wa damu katika kipindi chako cha ujauzito. Unapokuwa na upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito, unaweza kupata changamoto ya kuwa na mtoto mwenye uzito mdogo akiwa tumboni, au ukaja kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Vile Vile kuna magonjwa ya muda mrefu, kwa mfano ya maambukizi, kwa mfano kama magonjwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, unaweza ukawa na hii changamoto, labda inawezekana ulikuwa utumii dawa vizuri, mwisho wa siku ikahatarisha kuwa na mtoto ambaye yuko chini ya uzito tumboni mwako, au ukajifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Kundi lingine ambalo linafuata ni lile la kuhusiana na mtoto. Inawezekana ulipata maambukizi katika kipindi chako cha ujauzito, kama nilivyosema mara kwanza, labda ulikuwa na maambukizi ya rubela au ulikuwa na maambukizi kwa mfano kama malaria ambayo yakaenda kuathiri na mtoto aliyoko tumboni, mwisho wa siku ukuaji wa mtoto kawa umeweza kuzorota. Lakini vile vile kuna baadhi ya kina mama ambao wana mimba za mapacha. Unapokuwa na mimba za mapacha au mimba za zaidi ya mtoto mmoja, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Vile vile kuna baadhi ya watoto ambao inawezekana kuna shida ya vinasaba, labda walirithi kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Kwa mfano kuna changamoto za vinasaba ambazo zinaweza zikatokea, kwa mfano kama Down syndrome au tunaita trisomy 21, na mwisho wa siku ikaleta changamoto ya mtoto wako kuweza kuzaliwa akiwa ana uzito mdogo, au mtoto unakuta yuko tumboni lakini vile vile ana uzito mdogo. Kuna shida nyingine ambazo zinaweza zikatokea katika kipindi cha ujauzito, ukatokea ukilema wa mtoto tumboni, mwisho wa siku ukuaji wake ukawa hauko vizuri, na mwisho wa siku akawa na mtoto ambaye ana uzito mdogo kuliko umri wa mimba. Unakuta mimba ina wiki 30 lakini mtoto labda ana gramu 500 au ana gramu 700. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba uzito wa mtoto ni mdogo kuliko umri wa mimba. Kundi la tatu ni sababu kutokana na kondo la nyuma. Unajua kwamba kondo la nyuma ndilo ambalo huwa linapeleka chakula, linabadilisha hewa kutoka kwa mtoto kwenda kwa mama, lakini vile vile kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Endapo kama kondo la nyuma limepata hitilafu, mwisho wa siku unajua kwamba kunawezekana kikatokea changamoto katika kipindi chako cha ujauzito, na mwisho wa siku mtoto akawa na uzito mdogo kuliko umri wa mimba, au ukajifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Sababu ambazo zinatokana na kondo la nyuma, inawezekana kondo la nyuma limeanza kujiachia kabla ya uchungu kuweza kuanza au kabla ya wakati ambao unatakiwa kujifungua, na inawezekana limejiachia limechukua muda mrefu, tunaita chronic abruptio placenta. Mwisho wa siku ufanyaji kazi wake unakuwa hauko vizuri, na mwisho wa siku inaleteza hii hali ya mtoto kuwa na uzito mdogo. Vile vile kuna wale kina mama ambao inawezekana mimba yao iko zaidi ya wiki 28 au ina wiki 32, kondo la nyuma liko sehemu ya chini karibia na mlango wa uzazi ambao tunaita ni placenta previa. Inawezekana ukawa unatoka damu na mwisho wa siku kondo la nyuma likawa halifanyi kazi vizuri, kwa iweza kuwa na mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Mimba kwa huku kwetu Tanzania ikiwa chini ya wiki 28, kuna ile changamoto ambayo tunaita ni low lying placenta, japokuwa wakati mwingine kondo hilo linaweza likahama likarudi kukaa sehemu yake ya juu, kwa sababu kikawaida kondo la nyuma linatakiwa likae sehemu ya juu kwenye fundus, lakini kondo la nyuma likiwa sehemu karibia na mlango wa uzazi, manake ufanisi wake na ufanyaji kazi wake unakuwa uko vizuri. Japokuwa ikitokea hivyo tunaita low lying placenta ambayo inaweza kahama kadiri mimba inavyozidi kuongezeka. Vile vile kuna changamoto nyingine, kwa mfano unakuta ulikuwa unavuta sigara ikaleta hitilafu kwenye kondo la nyuma na mwisho wa siku ukapata changamoto. Lakini pia kuna sababu nyingine, inawezekana kondo la nyuma lile halijaundwa vizuri, labda lilikuwa na ukirema. Unakuta zile artery zinatakiwa ziwe mbili, lakini artery iko moja. Mwisho wa siku unajua kwamba usafirishaji wa damu utakuwa hauko vizuri na matokeo yake unaweza kuleta madhara. Lakini vile vile kondo la nyuma linaweza likawa limeumbwa tofauti, yani ile kawaida inavyotakiwa liwepo ikawa ni tofauti na kawaida. Mwisho wa siku ikaleta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito na mtoto akawa na uzito mdogo kuliko umri wa mimba. Hizo ni mojawapo ya sababu ambazo zinaweza zikapelekea mtoto ambaye yuko tumboni kuwa na uzito mdogo, japokuwa wakati mwingine inaweza ikatokea bila kuwa na sababu yoyote ambayo inaeleweka ambayo nimeweza kuzielezea hapa. Japokuwa hizi zinaweza zikachangia hususan magonjwa ya muda mrefu kwa mama, lakini pia magonjwa ya maambukizi, lakini vile vile na shida kwenye kondo la nyuma, haswa magonjwa kwa mfano kama pressure, kondo la nyuma kuweza kujiachia huwa linaweza kupelekea changamoto ya intrauterine growth restriction, bila kusahau utapia mlo ukiwemo na upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito. Ndio maana tunasisitiza sana mama wajawazito waweze kutumia dawa za kuongeza damu na kuhakikisha kwamba hawana upungufu wa damu au hawana anemia katika kipindi chao cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, au kama kuna sehemu hujaelewa unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali. Sasa tumezungumzia kuhusiana na kwamba sababu zipi zinapelekea mama mjamzito kuwa na mtoto ambaye ana uzito mdogo kuliko umri wa mimba, au sababu zipi zinapelekea mama mjamzito kuweza kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito au watoto njiti. Je, mambo gani ya kuyafanya katika kipindi cha ujauzito ili kuhakikisha kwamba uzito wa mtoto unakuwa vizuri na unaongezeka vizuri na mwisho wa siku unaweza kujifungua mtoto ambaye yuko kwenye uzito. Unaweza kujifungua mtoto ambaye ana kilo 2.5 mpaka kilo 3.5 au zaidi ya hapo, japokuwa kilo ambazo ni standard ni kilo 2.5 mpaka kilo 3.5. Ukipata kilo 3.7, kilo 4 sawa, lakini inawezekana akiwa na kilo 4 anakuwa ni big baby. Je, ujifunze vipi? Unaweza uka click suggestion hapo ukasikiza video mambo gani ya kuyafanya ili kuweza kuongeza uzito wa mtoto aliyoko tumboni ili kuweza kujifungua mtoto ambaye ana uzito ambao ni stahiki na uzito ambao ni standard. Karibu sana.